Lakini jambo la pili ni wakumbushe kwamba mwezi huu wa Ramadhani tunaelekea katika Idi, na bahati mbaya tuko katika janga la COVID-19, janga ambalo linaendelea kuwepo na linaigusa dunia. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. Siku ya mwezi wa mfungo mosi, mwezi mosi ni siku ya Idi na mfungo pili. Tuitumie Idi hii kuisherehekea kwa mipaka, tusisherehekee nje ya mipaka ya dini. Tuisherekee kwa mipaka, kwa sababu ikiwa tutafanya sherehe zitakazowezesha kutupa madhara ya kuambukiza magonjwa ya COVID-19, ima sisi kuambukizwa au watu wengine kuambukiza, maana yake tutakuwa tumeingiza nchi yetu katika majanga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonesha kwamba ametoa siku tatu ya kumshukuru Mungu na zitumike kwa ajili ya kumshukuru. Natumai amefanya siku tatu kwa sababu siku ya Jumaa wanakutana sana Waislamu katika nyumba za ibada, Jumamosi wanakutana wa Sabato, Wakristo wa kanisa la Sabato, na Jumapili wanakutana makanisa mengine ya Kiprotestanti pamoja na Roman Catholic. Kutokana na sababu hizi, ni waombe tuitumie lugha na kauli ya Mheshimiwa Rais vizuri kwamba siku hizi tatu ziwe siku za kufanya ibada ya shukurani. Tufanye shukurani, tusisherehekee, tushukuru. Kuna tofauti ya kushukuru na kusherehekea. Kushukuru ni kumwambia Mungu asante Mungu kwa kuniongoa katika janga. Natumai Waislamu wana ibada za shukurani, kwa maana wanajua ibada za shukurani, Wakristo wanajua ibada za shukurani. Kwa hiyo usitumie fursa hii kujipongeza, tumia fursa hii kushukuru, kwa sababu ikiwa mtafanya mambo kinyume na utaratibu wa Wizara ya Afya na washauri wa mambo ya afya, mkasherehekea na kufanya mahusiano na mikutano na maingiliano katika mazingira yasiyokuwa sawa, athari zake zinaweza kuufanya ugonjwa urudi tena kwa kasi kubwa, hali ya kuwa tayari Mwenyezi Mungu ameshatujibu kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu alisema tunaanza na COVID-19 kwa dua na maombi na tutamaliza COVID-19 kwa dua na maombi. Kwa kuwa haijaisha COVID-19, ila imepungua kwa kiasi kikubwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujibu dua zetu. Tutumie fursa hii kwenda kushukuru. Waislamu, msiende mabaharini huko mkaanza kwenda kujirusha, mkaenda mkazini, mkaenda kwenye mikutano ya miziki, mkapiga madansi. Yale yote yanayoyakataza Mungu tuendelee kuyaacha ili tupate huruma yake kutokana na tatizo hili. Hii ndiyo kanuni ya Uislamu, na hili silileti tu kwa Waislamu, hata Watanzania kwa ujumla. Naomba tusifanye vitu kwa kukurupuka, tufanye vitu kwa kujiheshimu. Maisha ya mwanadamu katika dunia yamepangiwa mipaka, na mwenye mipaka hii ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu anatutaka njia za kusherekea jambo lolote au kushukuru jambo lolote, ameweka mipaka. Kwa hiyo mipaka yetu sisi tujitahidi kufuata kauli ya Mheshimiwa Rais ya kushukuru na tusitengeneze mazingira ya kusherehekea, kwa sababu huwezi kusherehekea tatizo ambalo halijaisha. Hii ni hatua muhimu ningependa niizungumze. Lakini pointi ya mwisho, leo nimetembelea kwa ndugu yangu Alhaji Saimu Gwao, na nilikuwa natokea katika Channel 10 ambako nilikuwa na kipindi cha Baragumu live asubuhi katika kipindi cha Baragumu hapo Channel 10, na nimekuwa msemaji wa kwanza katika kipindi hicho baada ya janga la COVID-19 na watu kuzungumzia kwa njia ya video, na nimewasa wengi watu wale watakaopenda wataingia YouTube kuangalia jambo hilo, namna nilivyozungumzia faida za Ramadhani kimwili na kiroho na kadhalika. Kwa hiyo leo nimepata fursa pia nimetembelea hapa msikiti wa Mtoro kwenye duka la Alhaji Saimu Gwao. Mashallah, nimeona kuna kanzu nzuri sana hapa, kanzu za quality za viwango, lakini pia zimewekwa kwa gharama ambayo kila mmoja anaweza akafurahia Idi yeye na watoto wake kupitia mavazi haya ya Kiislamu ambayo yatatupendezesha siku ya Idi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaasa, kuwaomba na kuwashawishi wale wote wanaopenda kupata kanzu, kitu konki, kitu mwa, waje hapa katika duka la Saimu Gwao hapa katika msikiti wa Mtoro. Hapa kunapatikana kanzu nzuri sana. Mimi nimeona moja mbili tatu hapa za rangi ya njano na nyeupe, lazima nitoke na mbili hapa Mungu akipenda, ili Idi hii nikaendelee kuvutia. Idi mosi nimpendezeshe ibi mkubwa na Idi pili apendezeshwe bi mdogo. Mashallah.